Sidhani kama kuna mtu ambaye alihudhuria mafunzo haya. Tumeona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na semina hii au mafunzo haya ili kuwapa uelewa, kuwafungua zaidi kuhusiana na masuala ya fedha na uchumi, kuwafahamisha kuhusiana na masuala yanayotokea kwenye soko la hisa au sekta ya fedha kwa ujumla. Kwa sababu mwandishi wa habari za fedha na uchumi haandiki tu mambo yanayohusu numbers au takwimu. Ukiwa na namba au takwimu mbele yako, unatakiwa uwe na uwezo wa kuzitafsiri hizo namba na uwezo wa kutafsiri hizo takwimu ili kuiambia jamii nini kipo nyuma ya hizo namba au nyuma ya hizo takwimu, kwa sababu namba zozote au takwimu yoyote inayohusiana na masuala ya fedha na uchumi ina athari kwa njia moja au nyingine kwa mwananchi. Kwa hiyo ni vizuri mkawa na ufahamu wa namna ya kutafsiri hizo takwimu za soko au takwimu zinazohusiana na masuala ya fedha na kutoa ripoti sahihi. Ni vizuri waandishi wa habari za fedha na uchumi kuwa na weledi wa namna ya kuuliza maswali wataalamu wa sekta ya fedha na uchumi ili jamii iweze kupata kitu ambacho ni sahihi. Na kwa hiyo kwenye mafunzo haya tutaangalia maeneo mbalimbali, tutaelezewa kuhusiana na soko la hisa. Soko la hisa ni nini, lilianza lini na linafanya mambo gani, kwa nini lipo. Tutaangalia kanuni mbalimbali za uandishi wa habari za fedha na uchumi. Tutaangalia namna ya kufanya mahojiano yenye mantiki na wataalamu wa sekta na namna ambavyo mwandishi anatakiwa kuwasilisha habari kwa njia iliyo sahihi na ya kuvutia zaidi. Na pia mtapata nafasi ya kuuliza maswali na tutatoa maelezo zaidi hata yale ambayo nje kidogo ya kile ambacho tumekiandaa, ili mradi kiwe kinahusiana na masuala ya uandishi wa habari kuhusiana na fedha na uchumi. Karibuni sana, ninaomba mshiriki kwa ukamilifu, msihofu kuuliza maswali, tuulizeni maswali kadri mtakavyoweza ili kuweza kupata ufahamu zaidi. Karibuni sana.
Hatufanyi vitu ambavyo havina relevance kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo tunavyojaribu kutoa haya maelezo, tunataka kuleta relevance vile vile kwenye maisha yetu ya kila siku, na nadhani hiyo ndio itakuwa more practical.
Whether unakuja asubuhi au unatoka, kuna aina magazeti huwezi kuyaona. Lakini yale mengine yale ndio yanakuwa yako mengi zaidi. Nani anatakiwa wa change hiyo game? Nani anatakiwa change hiyo game? Eh? Media. You guys. Ndio ile front page. Tuhamishe ukurasa wa 10. Let's bring it the front page ili kila mtu aweze kuona, aguswe na kwamba haya ndio maisha yetu. And hence mambo mengine yanaweza kwenda kutokea. So hili nimetolewa mfano mmoja kwamba hii ni decision ya hizi kampuni mbili strategically zimeamua willingly, hazijasumbuliwa na mtu, sio, it's not a regulatory measure. The public has to have the same, wote tunataka kwenye the same page. So one of the aspect kwenye merger and acquisition inaweza kutoka katika mtindo huo. Namna nyingine ni regulatory measure. Juzi nimepata kusikia kwamba Central Bank imechukua maamuzi ya kuchukua assets na liabilities za Yetu Microfinance, na tolea mfano kwa sababu hizo zote ni kampuni ambazo ziko sokoni. Kwa hiyo ile ni measure ambayo au acquisition ambayo imetokea regulatory, ni regulatory measure by the Central Bank kwenye kuhakikisha kwamba our financial market inakuwa iko stable all the time. So kibiashara ni vitu vya kawaida. We should not be scaring unaposikia kuna merger, tusipate hadithi za tofauti tofauti. Vitu vya namna, tusiwape nafasi watu wengine ambao wanaweza wakacapitalize za kisiasa au vitu vya namna hiyo kwa kutokana tu na ombwe la information. Sisi kama media tukiweza kuplay our role sawa sawa, nafikiri tutakuwa tumelinani hilo. The power of the. Leo tu kuna taarifa ambayo imetoka. Hii ni gazeti la leo inazungumzia hiyo. Yetu shareholders are bitter about BOT takeover. So sijasoma content, lakini taarifa ya leo kwenye Daily News.
Simplified way na katika language ambayo wahusika watakuwa naielewa. Alafu inajenga public trust. Nafikiri kuna mtu hapa aliongelea kuhusu lack of trust kwenye au masoko au kwenye media.
Lakini kama unawapa information ambazo kweli zina maana, wataendelea kuwa na trust na media, wataendelea kuwa trust na systems, watakuwa na trust na hizi monetary authority, kitu ambacho ndio kinachotakiwa kwenye economy. And then inaleta economic stability. Watu watakuwa wa overreact kwenye kitu fulani kwa sababu wako informed. Watu watakuwa watapeliwi na vitu kama besi nafikiri naikumbuka, kwa sababu wako informed. And of course kuna kuwepo na accountability na oversight, kwamba hata yale makampuni ambayo yako sokoni yanakuwa haiwezi kuficha mambo yao, kwa sababu anajua kabisa watakaporipoti kuna watu wanawachambua na wanaripoti kilichofanyika. Kwa hiyo kitu kingine cha mwisho tena, hii nilikuwa nimeshtuka Madam CEO hapa aliponiambia kwamba kozi kama hii imefanyika miaka zaidi ya 10 iliyopita. No wonder soko letu bado naweza nikasema less than 10%, yani participation ya watu ni less than 10%.